In Mombasa, a Kenya Knit Export Processing Zone employee was shot dead during a protest that involved over 200 employees. Employees were protesting what they termed as poor pay and appalling working conditions.
Z employees early Friday morning quickly turned ugly when the police resorted to using live bullets to disperse the crowd, a measure that cost one of the demonstrators her life.
Sasa mi tumetoka kule kwa nyumba sisi, wakati tumetoka kwa nyumba tumekuja hapa hivi kuzuia masupervisor ili wasiingie kazini. Sasa kufika hapa hivi kuzuia masupervisor ili wasiingie kazini, maskari wakaanza kutufyetulia marisasi hapa hivi. Sasa kwanza kutufyetulia si marisasi, pia si wananchi tukaanza kupiga makelele hapo hivyo, kupiga makelele, kwanza kupiga makelele hivyo, wakaanza kututembezea viboko hapa hivyo, wakitufukuza ati nendeni kule Mwembeni.
The employees allege that the company is subjecting them to deplorable working conditions that make it difficult to conduct their duties. Young mothers and married women are said to be the worst hit, with many unable to cater to their families.
Union tushike mkono, jioni masaa tuangalilie. Mimi nina watoto wawili, nina mzee, naingia kwa nyumba saa 4. Kufika pale kwa choo, jamani, umekazwa na ule mkojo, kuna soja yuko pale, aanze kukutekelenya kila mahali. Umeenda kwa choo, utaibangua upeleke wapi? Akusachi akusachi, ndio uingie chooni.
Ukipatikana hujavaa kitu kama hichi kinaitwa scarf, ati ni ndo uniform, unakatwa 1000. Ukipatikana hujavaa mask, ati hii ni life saver hii. Hii mnafikiri na save life, inaweza save life ya mtu hii? Hapana. Ukipatikana hujavaa inaenda 1000. Ukiweka hapo senti moja ni 1000, na hiyo 1000 unaifanyia kama wiki mbili.
The protest brought traffic to a standstill for the better part of the morning in Mombasa EPZ area as the workers blocked the roads. They are now vowing not to report back to work if their demands are not met.
Malipo ni duni, ni yale yale, kwa maana tunachoka, lakini malipo anapata ni 5,000 kwa mwezi, na kazi ambayo tunafanya ni kazi kubwa kabisa. Sasa sisi kama wafanyakazi wa Handex tumekuwa tunahitaji utofauti. Tumetaka union iingilie katikati yetu na itusaidie, kwa maana tumeona ya kwamba union inaweza tusaidia.
Kitu tunatafuta hapa ni haki yenu ya kikatiba ya kuwa na chama cha wafanyikazi.
Their prayer now is for the Central Organization for Trade Unions, Kenya, to intervene in the matter and protect them from what they term as slave tactics used by their employer. Trix Ingado, KTN News.